Mada inayohusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, faida na fursa kwa Zanzibar, na nimeiweka hii kwa makusudi mazima, na makusudi yenyewe Mheshimiwa uliyasema kidogo kwamba wapo watu ambao kwa bahati mbaya sana huwa hawaoni faida ya kuwepo muungano huu, na wamekuwa na maneno maneno, na pengine ingekuwa busara kubwa kuyazungumza hapa, hasa kwa vijana. Mimi wakati muungano huu unafanyika nilikuwa nimeshazaliwa, lakini sina akili hiyo ya kufuatilia kilichotokea, maana nilikuwa na miaka 3. Lakini kutokana na kazi niliyofanya na sehemu nyingi nilizopitia, nimeweza kuchukua kidogo kidogo kusema zile faida ambazo kwangu mimi nahisi hizi ni faida za kuwepo muungano wetu, kwa sababu unachukua kidogo kidogo. Nadhani waliotangulia hapa bado watakuwa na fursa ya kuongezea mle nitakamokuwa nimemwacha ama nimemsahau. Waheshimiwa, Profesa hapa amezungumza vizuri sana na amegusa sehemu ambayo nilitaka nianze. Kwa hiyo kwenye utangulizi nitaruka kidogo kwa sababu alizungumza vizuri sana, lakini nitazungumzia suala la kwamba iliposainiwa hati ya muungano tarehe 22 Aprili 64 yalikuwa ni mambo 11 ya muungano, lakini kutokana na haja iliyokuwepo na alizungumza profesa kidogo, haja hiyo ilipelekea mpaka tukawa na maeneo 22, na maeneo hayo yapo kikatiba, yameelezwa ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ukienda kwenye jadwali la kwanza, kwa maana ya nyongeza ya kwanza ya katiba, mambo hayo yote 22 yameelezwa pale. Sasa ndugu washiriki, unapokuwa na muungano wa serikali mbili, serikali inayoshughulikia masuala ya upande wa Tanzania bara na yale ya muungano, lakini na kwa upande mwingine una serikali inayoshughulikia masuala yasiyo muungano kwa upande wa Zanzibar, inabidi lazima uwe na taasisi zinazoendana na mifumo hiyo tuliyojiwekea. Sasa kutokana na maeneo haya 22 ya muungano, kumekuwepo na taasisi zinazoshughulikia masuala ya muungano, na taasisi hizo takriban zote zina ofisi yake hapa Zanzibar. Zipo karibu taasisi 28 zinazoakisi masuala ya muungano, zina ofisi zake Tanzania bara, lakini pia na hapa Zanzibar. Sasa nilitaka nianzie hapa katika uwasilishaji wangu, nitawasilisha maeneo karibu manane yanayozungumzia faida na fursa zilizopo kwa upande wa Zanzibar. La mwanzo ni suala la ulinzi na usalama. Kama sikosei, naomba waliokuwepo wanisahihishe. Baada ya mapinduzi, Zilikuwepo jitihada mbalimbali za kuipindua Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tunaelezwa kwamba kulikuwa na majaribio karibu 14. Sasa usalama wa nchi hii, usalama wa visiwa hivi ni kuimarika kwa ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunapoona usalama huu tulionao, tunapoona amani hii tulionayo, basi turudi nyuma, tutizame kule nyuma kulikuwa na hali gani na sasa tuko wapi. Na hiyo inatokana na kwamba tumeimarisha ulinzi na usalama katika nchi hii. Kabla ya mapinduzi, jeshi la wananchi lilikuwa halipo. Kulikuwa na jeshi la Zanzibar na jeshi la Tanganyika. Tumeunganisha majeshi haya na sasa tuna jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo linalinda mipaka yote. Tumeongeza nguvu ya ulinzi katika nchi yetu. Masuala ya taasisi ya usalama ni ya Muungano. Kabla ya hapo, Zanzibar ilikuwa na taasisi yake inahusika na masuala ya usalama, na ilikuwa ni kitengo kimojawapo cha KMKM kwa wakati huo, ikiitwa Navy. Tumeunganisha. Masuala ya uhamiaji tumeunganisha, na taasisi hizo ziko bara, ziko na hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeipata ya kuimarika kwa ulinzi. Watu tuko huru kutembea tunakotaka katika visiwa hivi, lakini pia bara yote tunatembea bila ya kubughudhiwa, bila ya kusumbuliwa. Watu wana haki ya kukaa wanapotaka, kuanzisha biashara wanapotaka. Hilo ni moja ya faida ambalo tumelipata kutokana na muungano wetu huu. Eneo la pili la uchumi na biashara, zimepatikana faida kubwa sana za kiuchumi na nitazisema chache. Kwanza, tumekuwa na sarafu moja, shilingi ya Tanzania. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia East Africa nzima, tulikuwa tunatumia East African currency. Lakini kutokana na kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alisema Profesa, nchi wanachama zilitakiwa kuanzisha benki zao, na Tanzania kwa sababu tayari tulikuwa katika muungano, ikakubalika kwamba Tanzania tuanzishe benki kuu moja mwaka 1966, lakini process ilianza mwaka 1965. Kuwa na sarafu moja kuna faida yake kwa upande wa Zanzibar. Maana yake tungelikuwa na sarafu yetu, na maana na sisi tungekuwa na gharama ya uchapishaji wa sarafu zetu, lakini pia na usimamizi wa sarafu hiyo. Hizo ni gharama ambazo sasa zinabebwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumekuwa na taasisi nyingine mbalimbali, TRA na ZRB, na wengine hapa huwa wanauliza kwa nini tuna taasisi mbili zinazohusika na mapato. Ni kutokana na arrangement ya muungano wetu. Yapo mapato ya muungano na yapo mapato ya Zanzibar kwa shughuli za Zanzibar. Ukishakuwa na mgawanyiko huo, bila shaka yote utakuwa na taasisi mbili za kusimamia mapato hayo. Kwa Kwa mfano, VAT, value added tax, si suala la muungano. Kwa hiyo lazima lilikuwe na taasisi yake ya kusimamia suala hilo. Mapato yetu ya ndani, ukiacha yale ya muungano, yanasimamiwa na serikali, na yale ya muungano yanasimamiwa na TRA. Lakini yapo makubaliano kwa fedha zote zinazokusanywa na TRA hapa Zanzibar zinabaki kutumika hapa Zanzibar. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba zinakusanywa halafu zinapelekwa upande wa pili si sahihi na wanapotosha. Lakini pia masuala ya biashara ni suala la muungano, biashara za nje, na hili nalo lina taasisi yake ambayo imewekwa, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara, TanTrade, na hao ndio miongoni mwa watu waliosimamia kongamano hili. Lakini pia tufahamu kwamba fursa za kukopa katika taasisi za kifedha nje, Zanzibar sasa hivi ina fursa kubwa zaidi, kwa sababu kigezo kikuu cha kukopa ni uchumi wako, size ya uchumi wako, GDP yako. Kwa GDP tulionayo tusingestahiki kukopa mikopo mikubwa kwa kigezo hicho, lakini kwa vile tunatumia uchumi mpana, uchumi mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar nayo ina fursa ya kukopa mikopo mikubwa ya kuweza kusaidia kuleta harakati za maendeleo katika nchi yetu. Nayo hiyo ni faida kubwa sana ambayo tunaipata kutokana na kuwepo kwa muungano huu. Lakini pia katika masuala ya uchumi na biashara, muungano wetu umeasisi kuendeleza soko moja la kiuchumi na forodha, na kupitia hilo kumewezesha sana kukua kwa biashara katika nchi yetu. Kiasili soko la Zanzibar ni dogo na bidhaa na huduma nyingi tunazitoa kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunazitoa huko kwa kutumia fedha yetu hii hii local, kwa sababu ya muungano tulionao. Kama si muungano huu, ukiagiza makaa ungetumia fedha za kigeni. Ukiagiza mbatata kwa ajili ya chips jioni ungetumia fedha za kigeni, na vyote hivyo. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ambayo tunaipata, nahimizwa kwa muda, kwa hivyo nitajaribu kwenda mbio mbio kidogo. Lakini ushirikiano wa kikanda na kimataifa ni suala la muungano. Ya laiti ingelikuwa hatuko kwenye muungano, ina maana Zanzibar tungetakiwa kuchangia wanachama wetu, iwe katika jumuiya ya kikanda, iwe katika jumuiya ya kimataifa, sisi lazima tungechangia. Lakini pia faida tunazozipata kutokana na wanachama huo ni nyingi, zinanufaisha pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna miradi mbalimbali yenye sura ya muungano imetekelezwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitahitaja michache. Kwa mfano TASAF. TASAF awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, zote hizo zinatekelezwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anayekopa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hadi sasa mwenye jukumu la kulipa madeni hayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna miradi kama ya MIVAF.
Miradi ya MASEM, miradi ya PADEP, miradi ya Sofish, ni miradi mingi sana, na listi karibu ya miradi 20 ambayo imetekelezwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni faida kubwa sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakopa na sisi tunanufaika katika utekelezaji wa miradi hiyo. Suala la ajira katika taasisi za Muungano, tumekubaliana kupitia vikao vya kamati ya pamoja kwamba asilimia 21 ya ajira zote zinazotokana na taasisi za Muungano ziwe zinakuja kwa upande wa Zanzibar na asilimia 79 zinabaki kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hilo nilisema liko wazi. Bahati nzuri, ajira ambazo sasa zinatokea upande wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, uhamiaji, TRA wanatekeleza hili, uhamiaji wanatekeleza hili. Kama kuna changamoto zitakuwa ni changamoto za kiutendaji, lakini haya ni makubaliano yaliyofikiwa na serikali zetu mbili kwamba tuwe na mgao wa asilimia 21. Mbali ya kuwa na mgao huu, bado Wazanzibari hawafungiki kuomba ajira katika taasisi za Muungano. Wanafanya hivyo, wenye qualification wanaajiriwa. Ni fursa ya kuwepo kwa Muungano. Cha msingi ni sisi kujipanga kutumia fursa hiyo. Elimu ya juu, mimi mwenyewe ni product hiyo, na wengi tuliopo hapa tumesoma katika taasisi zilizoko upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumesoma hatukubaguliwa. Lakini pia kuna mikopo ya elimu ya juu inawanufaisha Wazanzibari na upande wa Tanzania bara, pamoja na kwamba tuna mfuko kwa ajili ya watumishi au kwa ajili ya vijana kwa upande wa Zanzibar, lakini bado hatujafungwa kutumia fursa hizo. Baraza la Mitihani ya Taifa ni moja, ni taasisi moja inayonufaisha pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna masuala ya demokrasia na utawala bora yameimarika sana. Tuna taasisi nyingi zinazosimamia masuala hayo, ikiwemo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Ofisi ya Mrajisi wa Vyama vya Siasa. Na sisi tuna fursa kubwa sana kwa sababu demokrasia yetu imeimarika zaidi ndani ya Muungano, lakini pia masuala ya utawala bora yameimarika zaidi ndani ya mfumo wetu wa muungano wa serikali mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki, mafanikio ni mengi sana, lakini muda niliopewa naona unamalizika kwa ule nilioambiwa. Sasa nitalisema moja, mwingiliano wa kijamii. Kwenye mwingiliano wa kijamii, nadhani Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM amenifahamu kabla sijasema. Tumeingiliana sana, na huu mwingiliano umetokea kabla hata ya kuasisiwa kwa muungano wenyewe. Wananchi wa pande zote mbili wamekuwa wakitembeleana, tumekuwa tukioana, tumezaliana, na si rahisi kwa mtu aliyepo Zanzibar awe hana jamaa upande wa Tanzania bara, si rahisi. Chief Secretary huyo hapa ni kielelezo tosha. Kazaliwa Pemba, lakini kaishi wapi? Kazaliwa Tanga, lakini wazazi wake wametokea Pemba.
Na kaolewa huku. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nayesema hapa nimekaa bara zaidi ya miaka 15 na nimesoma katika vyuo mbalimbali ikiwemo huko Tanga. Ni bahati tu kwamba sikubahatika lakini bado fursa ipo. Sijabahatika, lakini bado fursa hiyo ipo. Lakini tuna mwingiliano mkubwa sana katika pande zetu mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati mwingine mimi huwa nasema hata majina ya mitaa yetu inafanana sana, na naamini kabisa ina asili ya mfanano huo. Tanga kule kuna sehemu inaitwa Vijibweni, ndio, lakini na Donge kuna sehemu inaitwa Vijibweni. Na mwingine anasema Nyarugusu, hayo majina yamekuja juzi, lakini ya asili Kariakoo, Kariakoo, Makunduchi, Kunduchi kwa Maalim Haruna, yeye aliondoa neno moja tu. Kwa hiyo kiukweli kabisa tuna maingiliano makubwa sana na hakuna mtu atakayebisha kwenye hili. Sasa ni wajibu wetu, na hapa niombe tu, ni wajibu wetu sisi na hasa wa kizazi kipya, tusibebe hizo kasumba. Umoja ni nguvu. Profesa akasema tukiwa wamoja tutakuwa na nguvu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokwenda huko nje anaizungumzia Tanzania kwa ujumla wake. Faida zinazopatikana zinatunufaisha wote. Na mfano mzuri miradi ya Uviko, mpata mkopo na Zanzibar tumepata mkopo huo na faida inaonekana. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo na kwa sababu ya muda, naomba niishie hapa na niseme tu muungano, muungano, mbona tumelala? Muungano daima mbele. Nawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.